Wanasema usipojua mabadiliko ya time, basi hautajua jinsi gani ya kumaneja maisha yako. Mungu asaidie sana. Kuna mambo mengi sana ambayo inafanyika katika maisha ya mwanadamu bila mwanadamu mwenyewe kuielewa. Wanatongelea kuhusu time na mabadiliko, wakati na mabadiliko. Kitu cha kwanza ambayo tunapasha kujua ni kya kusema time is a divine law. Amen. Amen. When we talk about time, we talk about a divine law. You can never, never say you know God and you understand how God operating out knowing the law, the divine law ambayo iko na operate kwa time. So wakati yote ambao unasikia kitu kinaitwa time, unapasha kuweka kwa kichwa yako ya kusema time ni divine law amba inetucontrol sisi wote, kwa sababu law iko pale kwa ajili ya kucontrol watu wote, kusio ule ataenda kinyume. Watu waishi kwa order, kwa kuheshimia mipaka yao. Are you getting me? Hatuweza kuwa na sheria kwa ajili ya kuua watu, hapana. Sheria ziko pale ili zioneshe kila mtu mipaka yake. Usivuke mpaka fulani ni makosa, usiende kinyume na hiki ni makosa. So law, sheria inasaidia watu kuishi katika nini? Order, kusiwe na mvuruko. So kwa sisi watoto wa Mungu wale wanaishi mambo ya kiroho, so tuna consider time like a law, divine law ambayo inatuongoza sisi wote, ili situsiishi kwa nini? Kwa mvuruko, tuishi katika mipangilio. Haleluya! Ukiishi nje ya wakati yako, umekosea maisha yako, unakosea destiny yako na unakosea season yako. Na ukishaikosea, kuna masharti, kuna mahukumu ambayo inaweza kutokea kwa maisha yako duniani kwa sababu umevunja nini? Utaratibu wa wakati. But kuna kitu cha pili ambacho mtumishi wa Mungu anakigusa is about mabadiliko, changement. Hallelujah. In the spirit realm, the changement is a movement. We can never talk about changement, about mabadiliko bila kuongelea movement. Tukitoa movement kwa maisha yetu, basi tumeshimamisha mabadiliko. So kama unataka kuelewa mabadiliko ni nini, because you must know these two things is more important kati ya maisha yako. Uweza kuongelea about changement. Nataka nibadilike hii mwaka, nataka maisha yangu ibadilike. No, shida sio slogan, shida sio kuiongelea. Sijui kama unaelewa. Shida ni kujua hiyo mabadiliko unataka kuishi, utaishi hiyo mabadiliko kufatana na movement utakaoyafanya, wala kwa kuingiana na movement ile time itaweka mbele yako. Okay? Because tukiongelea time tunaongelea divine law. Hiyo divine law inabadilika kufuatana na movement. Is why I want to make you understand 2025 is not 2026 because there is a something that change. Okay? And the engine that bring 2025 to be 2026 is a movement. So is the movement create the changement, and the changement work to make time to be perfect. Time haiweza kuwa perfect out change. The change can never exist out movement. So when you talk about the time of your life, this is my time, this is my season, this is my time to do something. First.